Interview zake
I saw him in one of the interviews on social media.
nikamuona katika show moja,
And these are the words that he said.
na haya ndo maneno aliyotamka.
Hivi karibuni nitakufa mfurahi. You just go and look at one of the interviews, the famous interviews.
Nenda uangalie kwa interview zingine, hayo ndio yalikuwa maneno yake.
Those are his words. Niliambiwa pikipiki sijui na nani, nikaenda hakunipatia. Hiyo shida basi nakula na mnataka nikufe basi hivi karibuni. Note those words. Hivi karibuni nitakufa mfurahi. Life is very spiritual.
Maisha ni roho.
Anything you mention in your life,
Chochote unachotamka maishani mwako,
you might not know the capacity of the flame in you.
unaweza kosa jua uweza wa miale ndani yako,
And the flames correspond with manifestation.
na miale inalingana na kuonyesha ama kudhibitisha ama kuidhirisha.
Be very careful when you say things.
Kuwa mwangalifu sana unapotamka maneno.
Wanawake saa zingine mnatuambiaga nigũgĩkua ũguo wendaga. Life is very spiritual.
Maisha ni roho.
You must be very careful of your utterances.
Lazima uwe mwangalifu na kila kitu unachotamka.
Some people do not know themselves.
Watu wengi hawajijui.
The Bible said yesterday, I was preaching somewhere in Juja.
Biblia jana ilisema nikihubiri pale.